Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe hapa hapa kwenye studio bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo tunaungana nawe tukitokea hapa na kwa lengo tu la kujuzana katika yale mengi mazuri, na haswa tukizingatia jambo lililopo mbele yetu ni dua bora kabisa, dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam. Maana yake ni dua maalumu kabisa kwa ajili ya mafanikio, na haswa mafanikio ya duniani na masala mazima ya riski. Hapa ndiyo mpango mzima. Kwa hivyo tutakwenda kutazama mambo haya kwa sababu ndiyo jambo kubwa ambalo liko mbele yetu katika kipindi chetu hiki. Bila shaka ni muda kwa ajili ya kupeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia kijoto kibaridi kidogo, basi neema juu ya neema, alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu, mambo ni mazuri kabisa. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa, yuko fiti kabisa kutujuza katika mengi ambayo tuko nayo leo katika sala zima la dua kubwa, dua ya Saidna Suleimani bin Daudi alayhi salawatu wassalam. Je, ni yapi hayo mambo yapo ndani ya dua hii? Nikumbushe tu kwamba dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam ni dua ambayo ina watu maalum, na haswa watu takribani 25 ndio watu ambao wanaohitajika katika dua hii, na haswa dua hii inatarajiwa kwenda kufanyika mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 12. Hivyo bila shaka wewe ambaye unatufuatilia kuwa tayari sasa kutuma majina yako ili uyaweze kufanyia uhakiki na kutazama vizuri kuona namna gani sasa, je, jina lako limekubali kuingia katika dua hii au la, upewe utaratibu wa jambo lingine kabisa, sio jambo hili. Sasa ndugu yangu, tupo naye hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na tuna maswali tutapeleka kwake ili wewe na sisi tuweze kujua je namna gani mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Yallah. Sahih.
Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah yallah.
Yalla, tunatazama na tunafahamu kwamba katika mitume ambao waliofanikiwa kuwa na mali nyingi ni Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, na haswa mafanikio makubwa ya kidunia.
Alayhi salatu wassalam. Sahih. Sahih.
Sasa tunaomba kujua, je, haya mafanikio ya Saidna Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, je, ni namna gani ambavyo Nabii Suleimani alitumia taratibu zipi kufikia kupata hayo mafanikio?
Sahih. Alayhi salatu wassalam. Tayyib.
Na je, nini tufanye mimi na anayetufuatilia ili nasi tufikie at least hata nusu tu ya mafanikio aliyoyapata Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam biidhnillah, ili nasi sasa tuweze kujinasua katika hizi hali duni, katika Hizi hali za maradhi, katika hizi hali za kuzongwa na mabalaa ya mashaitani mbalimbali.
Sahih. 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 Ya yale Sayyiduna Suleiman bin Daud. Tayyib. Subhana. Sahihi. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hili ni suali mujarabu sana. Na mimi naweza kulipa kwamba swali hili lina uzito wa hali ya aina yake, ambapo ndani yake imekusanya mafanikio ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika mafanikio ya kila yule ambaye jina lake linatoa arqam, namba zinazokwenda sambamba na zile za Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam. Katika hilo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yapo majina ya watu wengi sana ambao wametutumia mpaka sasa. Nina orodha takriban ya watu 230 na kidogo hivi ambayo tayari nimekwisha yapokea, na katika hayo kuna majina 100 karibu na 40 na kidogo hivi ambayo tayari tumekwisha yafanyia irsad. Angalia cha ajabu. Na katika hayo majina ambayo tayari tumeyafanyia irsad ni majina ambayo yanayofikia 12 tu, ndio majina ambayo yaliyokubaliana na utaratibu wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhima assalatu wassalam. Maana yake ni bahati kubwa sana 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 kama ataambiwa mtu ya kwamba jina lako limeingia katika orodha, maana yake ni wewe kutekeleza sasa yale yanayohitajika kwa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna ilmu kubwa sana hapa ambayo alitumia Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, kama jinsi ambavyo tunavyosema Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam alikuwa anatumia lugha ya Sarayani, falam yastamili al-arabia, hakutumia lugha ya Kiarabu. Na sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutapita katika lugha ile ile ya Kisarayani ambayo aliitumia Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam kusema na Allah, na yake yakaenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mdogo nataka nitoe hapa, alafu kadhalika nije katika hazina zilizohifadhiwa katika majina ya wale watu ambao majina yao yanakwenda sambamba na jina la Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna watu wana hazina na kuna watu wana mali nyingi sana, lakini maskini hawajui ni mahala gani wanaweza kwenda kuzichota hizo mali katika hali ya aina moja au nyingine. Kupitia hii sarayani ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, kwao inakwenda kuwa kitu kilicho bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji majina yako tuyafanyie irsad. Ikiwa wewe utaingia katika orodha hiyo, fanya haraka, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka nitoe taaluma kidogo hapa.
Naam.
Kwa mfano, kuna watu tunanyanyua mikono. Je, tunaposema tu rabbana atina fid dunya hasana, maana yake ni hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa kufanyika ili wewe milango yako ya mali zako iweze kufunguka au milango ya mafanikio yako iweze kufunguka. Ni hivi tu kweli katika hali ya namna hiyo, au kuna maalumati ambayo yanatakiwa yafanyike hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo imewahi kutokea pale katika mji wa Kigoma. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Alikuwepo mzee wetu ambaye kwa jina na muhifadhi.
Naam.
Na huyu mzee wetu alikuwa katika maeneo yanayoitwa Gungu.
Naam.
Yani kwa wataalamu au wale ambao wanaoishi katika ardhi ya Kigoma, Tukizungumzia Gungu tukaizungumzia na Ujiji, unaona distance yake namna ilivyo baina ya Gungu na Ujiji.
Naam. Naam.
Sasa huyu mzee wetu alikuwa na mzee mmoja ambaye pia wote hawa majina yao tunayahifadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa hapo Gungu, ilikuwa siku ya Ijumaa, na mzee wetu akawa anamwambia yule mzee alokuwa naye kwamba tunahitaji kuswali sala ya Ijumaa nyumbani kule Ujiji, kwa sababu tumezoea katika msikiti wetu wa Kitongoni. Katika hali ya namna hiyo, yule mzee akamwambia sasa hivi zimebakia dakika 3 tu, Tuwe yani wakati wa sala huo umefika. Hata tukisema tunakimbia kwa namna gani kutoka hapa tulipo kufika Kitongoni, hatuwezi kuwahi swala ya Ijumaa. Tutakuta watu walishamaliza kuswali.
Naam.
Na kama tutakuta kinachoendelea labda mauidha ya baada ya sala, lakini swala yenyewe tutakuwa tumeikosa katika hali ya namna hii. Mzee yule akamwambia, usiwe na shaka, mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala najua zile sarayani za Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wassalam. Katika sarayani hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka wala usiwe na wasiwasi, tutaswalia pale Kitongoni na inshallah mambo yatakwenda sawa sawa.
Allahu akbar.
Mzee wetu anamtazama yule mzee anamwambia kweli, na akamwambia wala usiwe na shaka, cha msingi nishike bega langu la upande wa kulia. Basi yule mzee akamshika bega la upande wa kulia. Alipomshika tu yeye anasema, nilichosikia nilisikia tu maneno yametamkwa, ghafla ni tuko msikitini. Muda huo huo tuko msikitini na khatibu ndio anamalizia malizia khutba. Sema nikashangaa wakati tunasali pale swala ya Ijumaa, yani mimi mawazo yangu yote yani yapo katika kutaka kujua nini kilichosababisha sisi tumefika kwa wepesi huu katika ardhi hii. Unajua hapa kuna ilmu mbili, al-Akh Hussein bin Diwan.
Naam.
Ilmu ya kwanza kuna kitu kinachoitwa tayyul ard, yani kuikunja ile ardhi. Na hapa kuna maalumati, watu wana taaluma. Nitakuonyesha namna gani ardhi inaweza kukunjwa kwa zile sarayani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa panahitaji maarifa, ujuzi na taaluma, sio vitu vya kukurupuka kurupuka katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Hii ni tayyul ardh, kwa maana kuikunja ile ardhi, alafu wewe uwe katika pale ambapo anapohitajika, uchukue unachotaka au ufanye unachotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yapo, yanawezekana, taaluma zipo, lakini nani ufate awe na taaluma hii ya kufanyia? Hapo ndo pagumu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini taaluma zipo na watu wanazo na wanazijua, lakini na matukio wanafanya, lakini nani umfate kwa wakati gani na katika mazingira gani?
matukio
Ndio hapo sasa. Maana ukimkurupukia mtu kichwa kichwa, hata kama anajua atakwambia mimi sijui, tafuta mahala pengine. Ndio mambo jinsi yalivyo. Ndio wenye maarifa mara kadhaa wanakuwa katika hali za namna hii. Siwezi kukuambia mimi najua, wala hawezi kuambia mtu mwingine fulani anajua. La, cha msingi biidhnillah tukutane katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhima as-salatu wassalam. Hapa sasa pana majambo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ambayo nataka kuja kuyaeleza ingawa kwa uchache biidhnillahi al-karim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia sasa kwamba zile siri zilizopo alizokuwa akitumia Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salawatu wassalam, namna ambavyo matukio makubwa na vile alivyokuwa akiomba anapata kwa wakati. Sasa tumeona kwamba wapo pia wazee katika mji wa Kigoma, na huo sio uchawi, hizo ni taaluma, watu wametumia taaluma namna ambavyo wameweza kutumia muda mchache mno kuwa tayari umefika eneo la mbali kabisa. Sasa haya maarifa haya na hii taaluma hii inapatikana ndani ya dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salawatu wassalam. Kubwa zaidi ni wewe ambaye tu unayetufuatilia kutuma majina yako na yenyewe pia yaweze kuingizwa kwenye utaratibu. Yakikubali basi bila shaka utaambiwa jina lako limekubali. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, watu wa majina mengi mno, tena kwa jitihada ambazo zinazofanyika, bila shaka huenda ukaona kwamba umuhimu watu wanatuma majina. Mpaka sasa majina takriban 230 Sio mchezo, 200, 230, majina mengi mno kiasi ambacho na hizi ni taaluma natakiwa zifanyike. Kwa hivyo na wewe fanya haraka, changamka kutoa majina yako matatu ili uweze na kuingiza katika mtaratibu na mpango wa namna ya kuweza kuangalia jina lako, je, limekubali au limekataa, ili mambo yaweze kuwa ni mazuri. Sasa hapa tunaye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kuzitazama sasa. Je, hizo siri kwa mujibu wa wana wa vyuoni wamezisemaje, ili nasi tuzifanye tufikie pale ambapo yalipokuwa kifanyika matukio makubwa na mafanikio makubwa, nasi tuweze kuyapata.
Sahih. Naam, tunasema ikhtalafa ahlu lilmi fi mahiyati naqli larshi Balqis wa kaifa tamma naqlu arshu Balqisi wa kaifa tamma naqlu arshi Malmus qabla an yartadda tarfu Sulaimani alayhi salatu wassalam. Hapa nitatoa mfano wa namna gani kutumia zile sarayani za Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wassalam. Ni vipi basi kiliweza kuletwa kiti cha Malkia Balqis kutoka katika ardhi ya Saba ambayo ni Yamani ya sasa kuelekea katika ardhi ya Filistini kwa maana Palestina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanavyoni hapa wameikhtilafiana katika maalumati na taaluma ambayo ilotumiwa katika kuleta kiti cha Malkia Balqisi kwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, kabla an yartadda tarfu Suleiman, kabla hajapepesa jicho la Nabii Suleiman bin Daudi. Yani kitendo cha kupepesa jicho pap, tayari kiti kimeshafika. Yani kama jinsi ambavyo tulivyoona kitendo cha kupepesa jicho pap, tayari watu wametoka Gungu na wamefika katika ardhi ya Kitongoni Ujiji, katika msikiti, na wapo ndani katika msikiti wa Kitongoni na wameswali sala ya Aljumaa.
Allahu Akbar. Uji na wako ndani.
Hii ni maalumat na taaluma ambazo wenye taaluma zao wapo wametulia kimya. Tena unaweza ukamtukana ukamwambia maneno machafu, anakuangalia tu anasema kijitu hiki mimi naweza kukiadhibu mara moja, lakini sihitaji kuwa na mazito kwa Mwenyezi Mungu. Haya anayotukana huyu ni mazuri kwa sababu mimi ananiwekea katika mizani ya mema yangu. Kwa hiyo hakuna shaka katika hilo. Ndio mtu anakutazama tu, unasema sema utopolo, unasema sema ujinga ujinga, upuzi upuzi, unatukana tukana, watu wanakuangalia tu, lakini wakiamua kukufinya ni mara moja tu mtu anafanya chichi, habari imekwisha. Lakini wanaamua tu chana naye, mwache naye aseme seme, ili mradi mambo yaweze kwenda.
Allahu Akbar.
Faminhum, miongoni mwa wanavyoni, man qala indahu ismullahi al-a'zam, wapo ambao wanaosema ya kwamba kilichopelekea kuja kiti cha Malkia Balkisi ni kwa sababu Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam aliliweka jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala tukufu katika kinywa cha mtu ambaye alikuwa akiitwa Asifu ibnu Barkhia, ambaye ndiyo aliyofanya nini, aliyokileta kiti cha Malkia Balkisi kuja pale kwa Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wasallam.
Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Maana yake alifanya nini? Tayya al-ard, yeye aliikunja ile ardhi na kiti kachukuliwa kiulaini kabisa, mambo yakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Hii anasema katika liai lahu da'watun mujaba, maana yake alikuwa na dua ambayo inajibiwa. Lakini huyu alikuwa ni Mwarabu? La, bali alikuwa ni katika watu wanaotumia lugha ya Kisarayani, ambayo ndani ya lugha ya Kisarayani ina password maalum yenye capacity maalum ambayo inaweza kutoa kitu mahala kukileta mahala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema pia kuna watu yani yale majina yao na namna yalivyo ni dhahabu tupu, lakini bahati mbaya wanatembea katika ufakiri wa kunuka. Lakini kadhalika ukiyatazama majina yao na taratibu zao ni watu wenye utajiri wa ambao bila shaka wa ajabu sana, ila wanatembea katika ufakiri wa ajabu sana katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Ndio maana tunasema lau kama mtu anapata fursa biidhnillah na jina lake likaingia katika utaratibu wa capacity ile, kwa maana ile receive ya Nabiyullah Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, huyu anatarajiwa kufikia katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na khairi itakuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa
Wanaqul, na tunasema laalla Sulaimanu alayhi salatu wassalam da'watuhu mujaba, huenda Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam dua zake zilikuwa zinajibiwa akthara, zaidi sana, min ghairihi, kuliko mtu mwingine. Fahuwa nabiyul maliku, naye ni nabii lakini kadhalika ni mfalme, Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam.
Bin Daudi alayhi salatu wassalam. Naam.
Hii dua ya Nabii Suleiman ambaye ilikuwa inajibiwa sana kuliko dua ya mtu mwingine katika ardhi hii, ndio ile ambayo bila shaka ikienda sambamba na jina lako, basi bila shaka hicho unachokifikiria katika maisha yako kitajibiwa sana, kwa sababu tutakuwa tumepita katika zile njia ambazo alizopita Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, akikanyaga hapa akikanyaga pale, nasi tunapita katika zile taratibu, maadamu jina lako likubaliane sambamba na ile receive ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Ukipata bahati ikawa jina lako limekwenda katika receive ya Nabii Suleiman bin Daud, wewe umepata bahati ya kuyafikia mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa minhum man tawaffaqa ala hadha wa an al-khawd fihi la'allahu aslama wa ahkam, wa minhum man dhahaba ila anna amaliyata an-naqli tafsiruha yarji'u ila ma yali.
Naam.
Miongoni mwa wanavyuoni wako ambao wanaosema ya kwamba hii alizama sana katika maalumati na taaluma zilizopelekea kufanyika suala hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna kitu kidogo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan alizama kwenye taaluma, nasi tunahitaji kuzama katika taaluma kwa ajili ya jina la yoyote atakayejisajili nasi na jina lake likakubali moja kwa moja kuingia katika utaratibu na mfumo, basi bila shaka huyu tunataka twende katika maalumati na taaluma zilizokuwa bora.
Naam.
Sikiliza alizamaje katika maalumati na taaluma, na hii ni mfano ni sawasawa na taalumati ya as-saut, kwa maana sauti.
Naam. Naam.
Hii sauti namna ilivyo ina mambo makubwa sana. Asautu yaktulu, wasautu yunjihu, wasautu yanju, wasautu kadha. Yani sauti namna ilivyo inaweza ikaua.
Naam.
Kwa maana kama mtu mwenye mamlaka akisema auawe mtu fulani, ni sauti ndio imetoka.
Naam.
Sauti hii maana yake imetoka yenye tamko la amri. Maana yake kinachofuatia ni matekelezo ya amri iliyotolewa kupitia njia ya sauti.
Sauti.
Kwa hiyo mtu atafanyiwa matukio yale katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Lakini sauti inaweza kumuokoa mtu. Akitoka mtu akasema aachiwe huru, mtu mwenye mamlaka, imetoka sauti, sauti ambayo yenye maelekezo, maelekezo ya mtu aachiwe huru. Sauti hii ndiyo ambayo imetoa hukumu ya yule mtu kuachiwa huru katika hali ya namna hiyo.
Huru.
Lakini ikitoka sauti ya kwamba huyu apewe, basi sauti hii maana yake itakuwa imetoa amri ambayo itakayopelekea huyo apewe kile ambacho anachotamani kupewa. Fasautu kullu shay'in, sauti ndiyo kila kitu katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa katika taaluma kuna vitu ambavyo vinavyoitwa laslakia, alaslakia, alafu tutakuja tuone alaslaki katika duau sarayani ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, namna inavyotengeneza network, namna inavyotengeneza receive, namna inavyotengeneza frequency, namna baina yako na kile unachokitaka, tena fi asra'il wakti, katika wakati wa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi salatu wassalam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii inakuja katika hali ifuatayo. Ukitazama simu yako ina vitu vinavyoitwa alaslaki. Alaslaki maana yake ni katika taratibu ambayo bila shaka inayofanya kazi kwa ajili ya kupokea na kutuma, kubadilisha na kutengeneza mifumo ya hali ya aina kadha ili sauti iweze kusikika katika hali ifuatayo. Moja, tunasema yatamathalu mabda'u amali ajhizati ittisali alaslaki. Maana yake hujitengeneza mwanzo wa utendaji katika sistimu ya kitu kinachoitwa alaslaki. Hii alaslaki hujitengenezea nini? Bishaklin asasi. Hii ndiyo sehemu kuu maalum Hapa naomba tuende vizuri. Hii ndio sehemu kuu maalum fi naqli almalumati sautia, katika kubeba yani mifumo ya sauti katika hali ya aina moja au nyingine, min jihazi ittisali alaslaki, kupitia katika jihaz system ya kitu au chombo maalum kinachoitwa alaslaki katika hali ya namna hiyo. Hii hupelekwa ila jihatin akhar min khilali irsali isharati radio. Hii hupelekwa katika sehemu nyingine kutoka katika chombo hichi, simu hii, kwenda katika simu nyingine, mathala kupitia katika zile irsal, kwa maana kutuma isharati, mawimbi au kutuma mapande mapande radio ya frequency za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapo sasa ikiwa katika hali ya namna hiyo, yakumu bitahwili sauti albashari ila isharati alkahrubaiya. Mimi ninapopiga simu yangu nikasema halo, basi hii sauti inapofanya inabebwa kama sauti ya mwanadamu ila isharatin kahrubaiyan, inabebwa kama vipande au chembe chembe zenye umeme ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallati yatimu naqluha baada dhalika, chembe chembe ambazo zinazobebwa na kisha baada ya hapo zinapelekwa ila jihazi lirsali allaslaki, inakwenda katika sehemu inaitwa allaslaki. Hii inafanya nini? Yuhawilu jihaza lirsali lisharati alkahrubaiya, inabadilisha zile chembe chembe za sauti zilizokuja katika mfumo wa umeme ila isharati almaujati alkahru almaghnatisiya, kwenda kuwa ni chembe chembe za sauti iliyokuja katika mfumo wa umeme wenye mfumo wa magnetic, yani umeme wenye mfumo wa sumaku, yani wenye mvutano katika hali ya namna moja au nyingine. Wayursiluha ila alhawai, hii allaslaki inayofanya inaitupa katika hewa sasa ya ile sauti iliyo katika mfumo alkahru almaghnatisiya, katika mfumo wa magnetic, sasa inatumwa katika hewa, na hapa inakuwa katika tabaka linaloitwa troposphere katika hali ya namna hiyo, min khilali almawjati alkahru min khilali irsali alhawai, kutokana na mifumo ya utupaji katika mifumo ya hewa. Nataka uone zile sarayani za Nabiullahi Suleiman namna zinavyofanya kazi kwa maalumat alkhawd, kuzama katika yale maalumati, na namna gani wewe majambo yako yanakwenda kufunguka haraka biidhnillah. Hii ni hisabu za kitaaluma tu, hakuna uchawi wala uwanga wala urozi hapa. Ni hisabu za kitaaluma tu ambazo zikienda sambamba na taaluma iliyo katika jina lako wewe, yako yamefanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unasikia sasa ladha na utamu ambao uliojificha ndani ya dua hii ya Saidina Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam, haswa namna ambavyo taaluma ikitumika kuzitumia sauti ambazo zilizotumiwa na Saidina Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam kufikishwa pale hapanapotakiwa Na kujibiwa kwa wepesi majambo yake. Basi bila shaka sauti zinatembea katika mfumo wa namna hii. Jambo la kwanza kabisa umeona kwamba sauti inabebwa kama sehemu ya umeme na kutupwa katika hewa, na hewa ile inabeba kama sehemu ya sauti yenye mfumo wa sumaku, na kisha inatupwa katika anga ambalo sasa linapokea ule umeme, na kisha wapi inapelekwa? Hili ndiyo swali hapo. Narudisha tena kwake sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atueleze sasa baada ya hii sauti kuchukuliwa yenye asili ya kuwa na mvutano asmaku. Je, baada ya kutupwa katika hii sehemu ya troposphere namna gani sasa inaweza kwenda wapi inakwenda, ili sasa tuone je, namna gani tunaweza kutumia hizi siri zilizomo ndani ya Sayyidina Suleimani bin Daud alayhi salatu wasalam ili tuweze kufikia katika yale malengo kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema baada dhalika yastaqbilu almustaqbal isharat almawjat alkahru almaghnatisiya hadhihi min alhawa.
Naam.
Baada ya hapo, baada ya kupokelewa yale mawimbi yaliyokuja katika mfumo wa kahru almaghnatisiya, yani katika mfumo wa magnetic, yani vipande vipande vyenye mfumo wa sauti ambayo ina umeme pamoja na sumaku, baada ya kutupwa katika hewa, yuhawiluha ila isharatin kahrubaiya, hubadilishwa kutoka kuwa ni vipande vipande vya umeme hafifu.
Naam.
Baada ya kubadilishwa kuwa katika vipande vya umeme hafifu, baada dhalik yumkinu lilmutahaddithi almawjudi dakhil jihaz alittisali alaslaki. Hapa sasa inawezekana kwa yule mtu ambaye pia zile jihazu alaslaki, zile yani taratibu za jihazu alaslaki zinakwenda sambamba na namba ya yule ambaye unayetaka kuongea naye. Hapa ndio panapatikana kule kunasa ile sauti katika mazingira ya hali ya namna hiyo, na inanaswa hii sauti ikiwa ni mawimbi yenye mifumo ya umeme katika hali ya namna hiyo. Hapa sauti tengenezwa nini? Tahwilu hadhihi alisharati alkahrubaiya, hubadilishwa hivi vipande vipande vya umeme sasa ila sautin yumkinu lilbashari fahmuhu, ambapo ikuwabadilishwa kwenda katika sauti ambayo inawezekana kwa huyu mwanadamu kuifahamu na kuitambua sauti hii. Sasa inaamrisha kitu fulani au inakataza kitu fulani au inaelekeza kitu fulani au inapiga stori na kutoa njia ya kufikia katika malengo ya aina kadha wa kadha. Ndo hapo unakuwa tayari umeshampata mtu, unazungumza naye, wakati unazungumza naye na yeye anakujibu, mnapanga mipango, matokeo yake mambo yanafikiwa katika malengo katika hali ya namna hii. Hii ndio anasema wa minhum man tawaffaqa ala hadha au anil khawdi, na hii ndio ambayo inakubaliana na taaluma hizi, lakini au watu kuzama katika maalumati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tazama sasa hii ismu Sarayan, majina yale ya kisarayani na ile dua ya Sarayani ya Nabiyullah Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ina kitu kinachoitwa khawd, kwa maana kuzama katika kutengeneza kapasita maalum ambazo bila shaka nazo zitakwenda katika receive maalum na zina namba maalum, lakini kadhalika na kahrul maghnatisia, mifumo ya magnetiki pia inapatikana katika majina. Tutakuja kuona katika darasa zetu za mbele mambo jinsi yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini akasema wa minhum man dhaba illa anna amaliyata naqli tafsiruha yarji'u ila ma yali. Miongoni mwa wanavyoni wakasema ya kwamba tafsiri ya kule kuletwa kwa kiti cha Malkia Balkisi pale katika ardhi ya Filistini, kwa maana Palestina, inakuja katika hali ifuatayo. Kuna taaluma sita hapa, mimi nitataja moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahadul muhtammin, mmoja katika wataalamu anasema inna tafsira almantiqiya min an-nahiyati al-ilmiya lama qama bihi alladhi indahu ilmun min alkitabi sawaa kana insanan au jinnan hasba ilmina alhali. Anasema ya kwamba hakika tafsiri ya kimantiki kabisa inayoingia akilini na kichwani, minan nahiyati alilmiya, Haswa katika njia na taaluma za kiilmu.
Naam.
Asokuwa na elimu akae kimya tu. Hapa tunaongea na watu wenye maarifa na ujuzi wa hali ya juu. Kwa hali ifuata, lima qama bihi alladhi indahu ilmu alkitab, kwa yale ambayo aliyoyasimamia yule ambaye Qur'ani imemtaja kwa sifa yake ya kwamba yeye anayo ilmu ya kitabu. Sawaan kana insanan, sawa sawa huyo ambaye anayedhaniwa ana ilmu ya kitabu akiwa ni mwanadamu, haijalishi, au jinnan, au akiwa ni jini, haijalishi. Tunachotafuti sisi ni ile ilmu iliyotumika na watu wakafikia katika malengo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena hasba ilmi na alhali, kukifatisha na taaluma za ilmu yetu tuliokuwa nayo hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huwa annahu, ilikuwa hivi: qama bitahwili arshi Balqisi malikati Sabain ila naw'in min at-taqa.
Naam.
Naona hatari hiyo.
Naam.
Kilichotokea katika ilmu ambayo alikuwa nayo bwana mkubwa huyu ambayo Asifu ibnu Barkhaya, katika ilmu alichokifanya yeye alifanya taaluma ambayo iliyobadili, sawa, iliyobadili nini?
Naam.
Kiti kile cha Malkia Balqisi kutoka kuwa kiti katika umbo lake ikawa taqa, ikawa energy, kwa maana mfumo wa msisimko wa kiumeme katika hali ya namna hii.
Naam.
Kama jinsi ambavyo mimi ninavyopiga simu pap, sauti yangu ikitoka inabadilishwa inakuwa katika mfumo wa umeme.
Allahu Akbar. Naam.
Ndivyo hivyo hivyo alivyofanya Asifu bin Barkhia kukileta kiti cha Malkia Balqisi kukitoa Yemen kukipeleka Filistini kikiwa katika mfumo wa taqa, katika njia za kiumeme biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sauti yangu inaituma inakuja kwako, inakujaje? Mfumo wa umeme. Baada ya kufika mfumo wa umeme inabadilishwa pale, inakuwa nini? Inabadilika, inakuwa katika kahrul maghnatisia, magnetic. Baada ya kuwa katika kahrul maghnatisia inatengeneza nini? Inatengeneza sauti inayosikika na inayofahamika ni ya mtu fulani, inataka nini, inazungumzia jambo gani katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa hali hiyo sasa, hivi ndio vile vile ambavyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo ambayo tunapokuambia kama jina lako litakwenda sambamba na receive ya Nabii Suleiman bin Daudi, wewe ndugu yangu, inawezekana ukawa ni mtu mwenye mali nyingi lakini hujitambui.
Naam.
Tufanye jambo mambo yaende sawa. Inawezekana ukawa ni mtu mwenye riziki nyingi lakini hujitambui. Tufanye mambo mambo yaende sawa. Inawezekana ni mtu mwenye utawala lakini hujitambui.
Naam.
Tufanye mambo mambo yaende sawa. Inawezekana we ni mtu wa usafirishaji uliokuwa bora kabisa lakini hujitambui. Tufanye mambo mambo yaende sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo Asif ibn Barkhia alichokifanya ni kunitahwili arshi Balqisi malikati Sabain, kwa maana kubadili kiti cha Malkia Balqisi ambaye ni malkia katika mji wa Sabai, kwa maana Yemen ya sasa, ila nau'in min at-taqa, ikaja kuwa ni aina miongoni mwa aina za msisimko katika mifumo ya kiumeme katika hali ya aina moja au nyingine, katika hali ya namna hii.
Naam. Nyingine.
Laisa min ad-darura, hili sio kitu cha kubahatisha bahatisha.
Naam.
Laisa min ad-darura, sio kitu cha kubahatisha, kwa maana libahatisha kwamba itakuwa an takuna fi surati taqatin harariya mithlu taqati allati tahsulu alaiha min almufaalati dhurriyati alhaliya dhati alkafaati almunkhafida.
Min ad-darura. Kubahatisha bahatisha.
Kilichotokea ni kwamba sauti inapokuja huwezi kuiona.
Naam.
Sauti inapokuja huwezi kuiona kwa sababu inakuja kwa kasi mno.
Hauioni. Naam.
Alafu baada ya kuja katika hali namna hii, ndipo kilivyofanyika katika kiti cha Malkia Balkis. Huwezi kulikuja kwa kasi ya sauti kutoka katika ardhi ya Saba kuja katika ardhi ya Filistini katika kasi ya ajabu, kasi yani sauti, yani kasi ya sauti ile, maanake huwezi kuona ghafla tayari imefika pale katika mazingira kama, na hii inatokana na ile takat kuwa munkhafidha, kwa maana mawimbi ya ile energy, yani ule nani mfumo wa umeme inakuwa munkhafidha, yani ya kasi sana na iko chini mno katika mazingira kama haya. Walakinna taqat tushbihu taqatul kahrubaiya, na hapa yale mawimbi yamefanana na mawimbi ya kiumeme, au taqatun dawiya, au mawimbi ya kimwangaza katika hali ya aina moja au nyingine. Irsaluha biwasitati almawjati alkahromaghnatisiya, mara kadhaa taratibu za namna hii huwa Tumwa katika mfumo wa mawimbi yaliyo katika mfumo wa magnetic katika hali za aina kadhaa. Inawezekana jina lako lina magnetic ambayo maalum sana kwa ajili yako na kuyafikia yale malengo yako, lakini maskini hujui namna ya kutumia magnetic iliyo katika jina lako ili kadhalika ukaweza kuyaendea yale mafanikio biidhnillah. Dua ya Nabii Suleiman bin Daudi itakwenda kufichua magnetic iliyo katika jina lako ewe ndugu yangu, na hivyo ikakuvuta katika yale malengo yako na mafanikio yako yote yakaja kwako biidhnillah, kama sumaku inavyovuta chuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji wetu, umesikia namna ambavyo dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, namna ambavyo itakavyokuwa ni smaku, itakwenda kufichua yale mafanikio ambayo wewe huenda huyajui. Nini cha kufanya? Ni wewe kutuma majina yako matatu, ili ukishatuma majina yako matatu yaweze kushughulikiwa haya majina, na baadaye yakishabainika kwa jina lako tayari limekubali, bila shaka utapewa taarifa kwa jina lako sasa limekubali. Nini cha kufanya? Ni kufanya utaratibu wa 1 2 3, kujisajili pamoja nasi ili uweze sasa rasmi kuingia katika orodha na taratibu za dua hii, dua ya Sayyidina Suleimani bin Daudi alayhi salam, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na hapa ndipo sasa utaona kwamba Mwenyezi Mungu alivyo ni fundi, na haswa katika kauli ya mwanzo kabisa kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimweleza kwamba asome, na sio asome tu kwa jina la Qur'ani, asome, maana yake kusoma kuna elimu nyingi sana panatakiwa zifatwe ili mambo yaweze kuwa ni mazuri kweli kweli. Sasa kutokana na kauli hii ya Mwenyezi Mungu, bila shaka hapa katika dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, bila shaka kuna mambo makubwa kabisa tutakwenda kuyaona na kuyavuna hapa ndani ya dua hii. Na bila shaka hapa ninalo swali la kumalizia kabisa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona namna ambavyo tunaweza kiti kilivyobadilishwa kutoka katika kiti kuwa katika mfumo wa energy ya umeme ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya sauti namna linavyotoka au mtu anavyolizungumza.
Naam. Kuwa taqa. Sahih.
Sasa hii ni taaluma, kwa maana ni ilmu. Je, sasa kutokana na ilmu hii watu hawa ambao wao wamekutwa na yani wana mambo yao ambayo bila shaka anaona yanafunguka, lakini yanafika mahala yanakwama kwama.
Sahih.
Sasa dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, je, hawa watu tunawaambia hili jambo lina umuhimu kiasi gani kwao kwa namna moja ama nyingine, ili na wao sasa waweze kujifungua pale walipojifunga wao wenyewe bila kujua au kwa kujua, lakini maarifa hawana.
Unajua siku zote tuna usemi ambao tunasema man arifa ma yuudhihi, yoyote yule ambaye ameyajua yale ambayo yanamletea madhara, alafu kisha hakuchukua juhudi za kuondosha kinachomletea madhara, fahuwa jahilun, basi huyo ni mtu mjinga kabisa.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Ushajua kama nini kinakuletea madhara na haujachukua hatua za kuondosha yale madhara, wewe utakuwa ni mtu mjinga.
Naam.
Yani ikiwa kama utajiona we ni mtu ambaye una mipango, una mambo mengi lakini anafeli, basi fanya haraka, kwa sababu kinachoweza kutatua kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hii dua ya Nabii Suleiman bin Daud, kwa sababu ina taka inayokwenda sambamba na taka ya jina lako biidhnillah, ikiwa kama jina lako litaingia katika orodha hii. Na hii dua inakwenda kufanyika tarehe 5 ya mwezi huu wa 12. Hivyo yule ambaye anataka kushiriki nasi afanye haraka kutuma majina yake. Kuna majina 230 na kidogo hivi.
Naam.
Lakini katika hayo majina 230 kidogo ni majina 140 na kidogo ambayo tayari tumeshafanyia irsad, na katika hayo kuna majina 12 na kidogo hivi, yani 12 tu hivi ndo ambayo yamekubali kuingia katika orodha. Sasa huenda wewe ambaye bado hujatuma utaratibu wako, inawezekana nawe ukajikuta umeingia katika bahati hii biidhnillah. Na narudia tena kusema, ikiwa kama umeambiwa jina lako limeingia katika orodha hii, fahamu wewe umepata bahati ya hali ya juu. Usichezee, tekeleza kilichobakia, alafu uone mambo jinsi yanavyokwenda biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu, tekeleza kilichobakia ili mambo yaweze kuwa ni mazuri kabisa. Kubwa zaidi ni wewe kuchukua hatua kuweza kutuma majina yako muda huu ili tuweze kuliingiza katika ile irsad, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, na kisha upewe ujumbe wako. Sawa bwana, umekubaliwa. Ukiona umekubaliwa, maana yake sio jambo la mchezo mchezo, sio jambo la masihara, maana yake wewe sasa unaona mafanikio yako yanakwenda kukamilika, mipango yako inakwenda kukamilika, biashara zako zinakwenda kufunguka maradufu, lakini pia kazi zako zinakwenda kufunguka kwa namna moja ama nyingine, maradhi yanakwenda kukuepuka, kadhalika madui ambao tukanao na mashaitani wanakwenda kukaa pembeni, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nikualike tu nikwambie, endelea kuwa nasi. Kumbuka dua hii inafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12 na watu wanaohitajika ni watu 25 peke yake. Tayari tuna watu 12 majina yao yaliyokubali. Maana yake kwa wastani tumebakia majina 13 peke yake ambayo yakikubali nayo zoezi litakuwa tumelifunga la watu hao 25. Hivyo chukua hatua sasa, tuma majina yako na kisha tuweze kufuata taratibu zako, tukujuze mapema ili hatua inayofuata ya kujisajili sasa uweze kutekeleza mambo yawe ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yatakuwa ni mazuri na kheri zitapatikana kwa huruma utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuage nikwambie tukutane tena hapa hapa kwa kipindi kijacho. Hapo ndipo kuna mambo makubwa kabisa na kwenda kuchimbwa na kujua ile taaluma iliyosemwa. Hapa ndipo patakuwa patamu kweli kweli. Tukutane tena ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Nikuage, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu.